Kwa jina naitwa Edmund Wendera, naishi mtaa wa Mishenye. Baada ya kuwa nimelala usiku mida ya saa 7 ndo nikasikia kama mungurumo na tena kwa sauti kubwa, ndo nikaamka na kukimbia. Baada ya kutoka nje ndo ikawa kimepungua, nikarudi ndani na kuangalia nguo za kuvaa. Mpaka sasa hivi niko nje, sijaona uhakika kwamba kinarudi au hakitarudi.
Na ni kitu gani ambacho unakishauri sasa we kama mzoefu ambao uliwahi kukutwa mara ya kwanza?
Mimi ninachokishauri nafikiri tutuliepo angalau baada ya dakika kama ngapi, baada ya saa 1 au 2, ili ndio tuende tukapumzike nyumbani na kukaa tumejihadhari.
Mimi ni Jonathan David. Basi tetemeko limetoka hapa kwa mara nyingine ambayo imeshtua watu walio wengi na ikabidi watu tutoke nje mida ya saa 7:30. Kwa hiyo ni hali ya tahadhari, watu wametoka nje, lakini hali basi bado inatupa ikaeka, kwa sababu watoto nini, familia, watu walio wengi tumepata mshtuko mkubwa, lakini Mungu ndiye anatuongoza. Kwa hiyo naomba watu waendelee kuwa nje kwa mida hii, hatujui kinaweza kikatokea tena nini la zaidi. Kwa hiyo ndio hayo machache, watu wengi wako nje. Basi tumesubiria hali tuone inaendeleaje. Basi wengi walio wengi wameamka wenyewe, alafu waliokuwa wamebaki wengine tumewatoa nje, lakini ndio hivyo kwa ujumla, kwa sababu hali ilikuwa ni ngumu, lakini wamejitahidi wote, wametoka nje, na tunakoulizia sasa hivi, mpaka sasa hivi wanasema hawajapata zaidi tatizo linaloendelea. Nawaambia wakae macho, waangalie, wawe na tahadhari. Wengine wamejengewa mashitingi, sasa wenye mashitingi waingie humo wakae kwenye mashitingi yao, lakini sisi ambao hatukubahatika kupata, basi na sisi tuwe tahadhari, tuchukue tahadhari zaidi, tuwe tunatoka nje mara kwa mara au tunasikiliza sikiliza, kwa sababu tuseme hii mida ya saa 7 sasa hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba hili jambo linaweza likatokea.